Gusia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa Fountain, namna ambavyo unakitathmini kikosi cha Fountain kikienda kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hapo kesho, na wao wakiwa nyumbani, Simba wakiwa katika ardhi ya ugenini. Twende hapo, alafu mimi nitarudi huku kwa mwalimu ambaye ametambulishwa kujiunga na kikosi cha Young Africans, licha kuwa taarifa haijaonyesha CV ya mwalimu, timu yake ya mwisho ametoka katika timu gani.
Jafeti, kila siku nakusii unapokuja kuizungumza, yani ukitaja lile neno Simba basi yako maneno ongeza Jafeti ya ili mradi Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi, kwa sababu ili unaweza kuona masiara. Ukitoa haki kwa mtu ambaye anapaswa kupewa haki unapata thawabu. Ukipata thawabu manake unapunguza majority ya dhambi.
Lakini hakuna haki ambayo nimeibatilisha.
Umetaja tu Simba, umetaja sema big club Afrika Mashariki.
Anaitwa Simba.
Yaani nakusii unapotaja Simba sema ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Yaani ukisema hivyo manake umeipa haki Simba. Hata anayesikiliza Jafeti atakuwa anajua.
Hiyo ni nyongeza kwenye mazungumzo yako.
Mimi nakusii unaponiuliza Simba sema ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hata anayetusikiliza atajua tunachambua Simba gani. Kwa sababu ni kweli kwa matamshi Simba itatajwa kuwa Simba, kuna watu wamejifunza Simba ni Rayo. Sasa watajua unaongelea Rayon Sports ya Rwanda, kumbe unazungumzia Simba Dar es Salaam. Ukizitaja Simba tenda haki, sema klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa maana hakuna mtu yoyote kwa sasa anayewafikia katika level za vilabu vikubwa. Iko nafasi ya 6. Ukitoa nafasi ya kwanza mpaka unakuja nafasi ya 5, mnamuona Msauzi Afrika mmoja, yani Mwafrika ya Kusini ni huyu. Waliobaki wote ni watu wa Afrika ya Kati. Tuelewane, ni yeye pekee ambaye TP Ngriba Mazembe na wengine hawajafikia level yake. Kwa nini usimpe haki tukawa tunajadili kwa haki? Mimi napenda Simba apewe haki yake. Sasa umetaja timu yenye malengo. Umetaja timu ambayo ina mipango na mikakati imara. Kwanza unapotaja Simba ni kuwa unakaribisha mabanda ya video kujaa watu. Mechi ya leo mimi siamini kama kuna banda lilijaa. Labda sehemu ambapo waliweka bure.
Ukuwa shuhuda katika hayo mabanda, utajua vipi kwamba yalijaa au hayakujaa?
Tafiti unafanya kulingana na jiografia ambayo unayo. Mimi sitaki kufanya tafiti Mbezi, Sky Mbezi. Sitafanya tafiti Buguruni. Jafeti, tutoke siku unapowauliza watu wenye mabanda urushe. Watasema mechi gani watu wanajaa. Hakuna mechi ya Yanga hata moja iliwahi kujaza banda, kwa sababu unaangalia watu tu wanakimbia kimbia. Yaani unaangalia timu ambayo haina performance, umenielewa? Haina mfumo. Unapokuja kuangalia Simba unaangalia vitu vitatu. Umenielewa? Unaangalia ukuta imara ambao umecheza mechi 10 umeruhusu goli 2. Unaangalia clean sheet nyingi kutoka kwa Pimpin Kamara, golikipa tegemezi kutoka Equatorial Guinea au Guinea gani ile? Utanisaidia hata kesho kama leo umesahau. Umenielewa? Unapozungumza Simba, yani toa level brother. Tusifanane. Unazungumza central back imara, unazungumza wing back ambazo ni hatari katika taifa la Tanzania, haijawahi kutokea. Ni beki gani Tanzania kacheza miaka 13, 14? Wako wamecheza miaka 10 ndio rekodi ya mwisho. Shabalala na miaka sijui 14 huko Simba. Shomari Kapombe kila kukicha anakuwa bora mara tatu ya alivyokuwa. Unapozungumza Simba unaenda kuzungumza cha kwanza iko. Unazungumza ukuta imara. Kwanza Simba unaenda kuona uwezo na ufundi wa ukuta kutoka kwa na Abdulrazak Hamza na beki bora wote duniani huwa wanafanya makosa.
Wakina Chefo ndo
Yaani huwezi kusema huyu beki bora afanye makosa. Au tukubaliane yule baka wa Yanga sio beki bora. Ndio mtu anakosea kuliko mabeki wengine wote, anakuja kuclear Dickson Job.
lakini ni bora. Lakini ni beki bora.
Nimemtaja mmoja huyo, ukisema ukutaja ukuta mzima wa Yanga wameruhusu goli nyingi, hawezi kuwa beki bora kuzidi wa Simba. Nimetaja mtu mmoja ni beki bora. Umenielewa? Yaani nataka kutumia mifano kufundisha kwa sababu fans wengi wanaonifuatilia ni wa Yanga na vichwa vyao vigumu. Wewe ukiwa kichwa kigumu unaenda Yanga automatic, hakuna Yanga na kichwa kiko sawa sawa, hakuna. Na ukimuona ujue Yanga kuna kitu anakitaka, siku yote anakuja Simba. Sasa hawa ndio mimi ambao nawafundisha, niendelee. Unapozungumza kanuni ya pili ya Simba, unapoenda kuitazama Simba unatazama midfield bora. Mwisho juzi nilisema ili uzuie midfield ya Simba ambayo inaongozwa na Ngoma, fundi wa mpira, tachi yake haijawahi kuwa sio tachi salama. Nyuma yake midfield ya Simba iko na Kagoma anasaidia kukaba na kushambulia. Mbele namba 10 kwa sasa sijui nani, kwa sababu Fadlu ananishangaza. Mimi najua double pivot wanacheza sita wawili. Kumbe hata 8 na 10 unaweza kuwafanya kuwa double pivot. Unaweza kuwafanya, najifunza kwa Fadlu hii, nikiipata kielimu nitakuletea. Unakutana na watu wawili wanaopishana kila baada ya sekunde, Jean Charles Ahoua na mwanamume aliyotungiwa nyimbo Kongo. Kuna mtu Kongo ametungiwa nyimbo. Hii nitarudia hata mara 100.
Sema hiyo nyimbo inabidi uje uilete.
Nitakuimbia na nitajifunza na Kikongo.
Hiyo nyimbo uilete.
Huyu mwamba ameimbiwa nyimbo Kongo, nitakuletea, anaitwaje Kibisawala?
Elie Mpanzu huyo.
Mwanamume wa kazi
Sisi tunataka hiyo nyimbo utuletee.
nitakuletea.
Maana wadau watakuwa
Kila siku nitazungumza President Mputu wa kupata nyimbo na kacheza Mazembe na kacheza kwa level kubwa. Huyu mtoto kapewa nyimbo. Umenielewa? Kwanza ana kila unachokitaka katika mpira. Kwa hiyo Simba unaenda kuona midfield bora. Nilikwambia ili midfield ya Simba uizuie isicheze kwa Afrika kwa sasa ni timu mbili tu zinaweza kufanya hivyo. Ni Mamelodi Sundowns, kwa sababu kuna mtu yule anaitwa Yende ana balaa pale upande wa midfield. Angalau anaweza kutunyima kucheza na National Al Ahly. Wanaweza kukuwekea hata ule Afsa ukapata tabu. Waliobaki wote lazima uruhusu tucheze. Ndio maana hata mechi yetu na Yanga waliweka watu 6 pale katikati ya uwanja ndio uzuie midfield ya Simba isicheze. Maana yake Simba unaenda kuangalia ukuta imara uliokamilika, utaokoa kwa wakati, utapeleka mpira kwa wakati. Unaenda kuangalia midfield imara. Unaachaje kuangalia mechi tactically mbele? Tuna mwanamume anaitwa Kibu Denis alionyonya miaka miwili. Imekamilika. Ana kila kitu cha mpira. Yaani kitu kimoja tu kakosa, rangi ili awe Manchester. Yaani angekuwa hata na asili ya Kiarabu angechukuliwa mapema. Unaomponza weusi alionao. Umeelewa?
hapo. Sefu, unaizungumzia Simba inaenda kukutana na Fountain Gate.
Ndio.
Sasa hiyo machi 8 inayozungumzwa Simba itakao kwenda kukutana na Young Africans utaizungumza kwa level zipi? Kama hii inayokwenda kukabiliana na Fountain Gate, hapo tu ni kuwapamba wachezaji na hujaangazia mchezo husika.
Kwanza hakuna tofauti ya Ken Gold, Yanga na Mbeya City. Yaani kwa level ya Simba tulivyo, wao daraja lao moja. Yaani usifikiri eti siku hiyo nitapamba sana. Level ya Yanga, Ken Gold na Mbeya City wako mzani mmoja kwa Simba hii ambayo tunao sasa. Yaani wao waweke kwenye mzani mmoja. Mechi tuliomaliza bana Jafeti, hivi ya maneno mnaona tunaimba. Yaani mechi inakwisha.
Sasa ukiweka kwenye daraja moja ni kwa sababu wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara au ubora wao wanalingana?
Wanafanana saizi. Wanafanana. Yaani kama wangehamasishwa vizuri Ken Gold, wangecheza kama Yanga, kwa sababu mechi ya kwanza si walibakwa Ken Gold na Yanga. Walifungwa goli la offside, wakafunga goli wakakataliwa. Hata hii mechi ya leo ya kihamasa, mechi ya ligi ya kwanza kati ya Yanga na Ken Gold, walifungwa goli la offside. Ukirudia utaona wakafunga goli halali wakakataliwa. Mizania yao sawa. Si bora tuambie Mashujaa wana mizani kubwa kuliko Yanga. Yaani kwetu kwa sasa Mashujaa mzani wao mkubwa kuliko Yanga kwa sababu wanatupa mechi ngumu. Yanga si kwa Simba hii ya Fadlu hawajawahi kutupa mechi ngumu, na ndio maana hata wewe uliona mechi gani ngumu tumecheza juzi?
Simba haipati mechi ngumu kwa Yanga. Si ndio mkajifunga?
Hata nisikilize,
Kama ingekuwa ni mechi rahisi
matokeo yakifanywa na muamuzi hayawi matokeo ya klabu brother. Matokeo ya muamuzi hayahamishwi kuwa matokeo, labda kama na muamuzi alikuwepo kama mchezaji wa Yanga, is up to wao. Matokeo yale yalikuwa ya muamuzi. Kwanza nikusaidie jambo ili, sio kama watu wamesahau. Hata foul ambayo tumepigiwa sisi ilikuwa ni indirect foul. Rudia kwenye simu yako. Kwani refa alipopiga kipenga kanyanyua mkono ni offside? Ilikuwa offside? Anaashiria nini kunyanyua mkono? Ni indirect, maana yake Chama alitakiwa ampe mtu amuanzishie apige, otherwise apeleke uguswe. Pili, mpira wenyewe bado una utata, hujulikani ulikuwa umetoka au la. Na hata goli lenyewe ameassist Kapombe kafunga kijili. Sasa siku akiamka wa assist unatofa. Si hatufungi na Yanga viwete hawa brother. Hapana. Yanga level yake ni sawa na Ken Gold na watu wengine. Unanioji tu kwa sababu hapo.
waliwafunga zile tano kwa bahati mbaya. Tunabaki hapo.
Goli tano zile. Zile goli tano brother mpaka zimeonekana na sindano. Sio sisi goli tano. Yaani hizi unaifungaje Simba tano? Na sindano zimeonekana baada ya mechi za mbeleni. Na ndio mwanguko ulipoanzia wa Yanga unavyoiona. Kwa hivi kweli kuna timu gani eti kipindi cha pili ndio inacheza kuliko kipindi cha kwanza? Sisi ndio tunatoka kufunga goli tano, tumetoka kucheza na National Ahly. Yaani Yanga walikuwa na ubora kwa zidi National. Vuta akili brother. Kuna vitu vingine havitaki nguvu. Yaani Yanga walikuwa na uwezo, wana timu waliwazidi National. Yanga. National hapa 2-2 kule 1-1 wanatutoa kwa kanuni. Eti Yanga kipindi cha pili wanakimbia mpaka wale Nzinze, mtu ambaye hajui hata kukimbia. Siku ile anamtoka Shabalala beki bora. Nguvu hizi Nzinze umetoa wapi kaka? Wakatustua Boris Dadi baada ya mechi kwisha. Mtu wa fiziki wa Boris Dadi akasema mimi niko tayari nifungue maisha hawa wapimwe. Alisemea Tanzania. Hakuna mtu kipindi cha pili anakuwa bora kuliko kipindi cha kwanza, hakuna. Kipindi cha pili unaweza tu kupata matokeo, sio kuwa bora kuliko kipindi cha kwanza. Ndio alivyokuwa Yanga kaka. Sasa goli tano mimi usitake nizungumzie.
Turudi kwenye hii ambayo inaonekana kama Isidingo, wengine wanaiona kama Futui, wapo wanaozungumza kwamba ni mizengwe.
Misingi.
Young Africans kumtambulisha mwalimu ambaye kwenye CV yake hiki kinaongeza zaidi minong'ono, haijataja timu aliyotoka ya mwisho kwa maana ya Singida Black Stars. Ina maana haijatambua uthamani wa kule alipotoka, Au ni mwalimu ambaye alikwenda kutembea tu then Young Africans wakawa wamepata kandarasi yake na kumtangaza kama kocha mkuu wa Young Africans?
Jafeti, nisipojibu kwa mwalimu utanikumbusha, lakini nianze kukuambia hapa. Kanuni sahihi ya mwanadamu anapokuwa amekutwa na changamoto yoyote, anatakiwa kufanya utulivu ili mradi aanzishe jambo jingine. Utakuwa umenielewa? Yanga ni timu ya siasa, yani inaendeshwa katika minadhiri ya siasa, siasa, siasa. Sasa walipoharibikiwa na mwalimu wa kwanza tu Gamondi, hawakukaa chini kutuliza akili kwamba nani tumtafute, kwa sababu unaharibikiwa na Gamondi huko Mwambusi huwa anaishikaga timu kwa muda. Kama hamjapata mwalimu sahihi, mchukue Mwambusi, mpe timu aendeleze, kwa sababu si mna kawaida ya kununua mechi, endeleeni kununua kwa mtindo ule ule. Umeelewa vizuri? Huyu Mwambusi wakati anaendesha timu, katafute mwalimu ambaye atakusogeza katika nchi ya ahadi. Wakakurupuka wakamleta Ustaz Saidi. Ustaz Saidi hakuwa na tatizo lolote, kwa sababu hawatambui wanachokitaka. Wamekurupuka, wameleta mtu mwingine tena. Sababu zinazofanya kwenda hivi, huyu mtu anayewashauri, huyu dada yao wa Hiari Singida, wamekuwa yani, kuna muda unasema nimeishiwa, lengo langu laki, lakini sikuna shilingi 20,000 kwenye laki nitakuwa nimekosa 80. Ndio wanachokifanya Yanga. Yanga wanaendelea kuwaaminisha wana Yanga kwamba wao chochote wanachokifanya kinaweza kuwa sahihi wakati muda unawakataa. Mimi sijui Kiingereza, kusema kweli sijui kabisa. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Shakespeare, ni maarufu sana, ameandika vitabu vingi Oxford. Ana neno lake anasema time retail. Hapa nimebahatisha, siku nyingine usiniulize mambo ya lugha lugha haya sijui. Umeelewa?
Kwamba time will tell.
Muda huo unasema, muda ukikukataa shekhe, hata ungefanya nini? Muda utakuwa umekataa. Na ukikutaka muda, hata usifanye hicho kitu chengine, muda utakuwa umekukubali. Yanga hawatakiwi kukimbizana na muda. Kama muda huu ni wao, hawatakiwi kuweweseka, unakuwa wao tu, hata chini ya Mwambusi wanaweza kutetea ligi. Lakini kwa sababu ni timu inaonyeshwa kwa minadhiri ya kisiasa, yenyewe inaamini katika siasa. Ndio maana huyu mwalimu anatoka Singida, yani ni mchezo wa vioja. TFF watazame, TFF wamtazame sana Mwigulu. Mwigulu anaweza kudumaza mpira wa Tanzania. Haki ya Mungu na Mtume. Mwigulu na mheshimu, ni waziri, na heshimu uchumi unakwenda vizuri, lakini ananajisi mpira wa Tanzania.
Kwa mtindo huu, kwa jinsi unavyotazama, unaona Singida wako radhi, kama ikitokea ni swala la kushuka daraja ili Young Africans yabaki, wao wapo tayari kushuka, Young Africans ikaenda kwa mtindo huu.
Na Jafeti, Singida ni klabu ambayo Yanga kikipigwa kipenga ana pointi 6. Moja. Pili, Singida ni klabu ambayo Yanga anapeleka wachezaji kwenda kufanya majaribio ili awarudishe nyumbani kwake. Yaani Singida ni klabu ambayo imekuja kuleta uhovyo kabisa katika mpira. Yaani kuleta ushindani, na ndio maana imepewa nguvu kubwa. Alau isimame katika hizi nafasi za juu. Singida imeletwa kwa kukabiliana na Simba tu, haina kazi nyingine. Na siku ikipata kazi nyingine Singida, nitakuja kukwambia siku ambayo wana Singida wataidai timu yao, lakini hawawezi maskini, kwa sababu kuiongoza Singida kama Mwigulu hayupo akawapa fedha na kusajili italemaa. Singida ilishuka daraja, sio jambo hili la kuuliza. Singida ilishuka daraja. Baada ya kushuka daraja, Mwigulu akaja kutafuta timu nyingine, Singida United kama timu.
Singida United, sio Singida Black Star.
Hii Singida ya kununua ni timu ambayo imepangwa kwa mpango mkakati. Pointi 6 brother ni nyingi. Hebu angalia tofauti yangu mimi na Yanga tunaokimbizana. Maana yake nikipata suluhu mimi kesho, Yanga amenitangulia kwa alama 1.
Alama
Umeelewa vizuri? Singida akiwa na uhakika kumpa alama 6 Yanga, Singida akafanikiwa kumzuia Simba mechi 2 kwa kusuluhu naye, maana yake alama 4 Yanga yuko juu. Singida ikuja katika mpira, sio klabu ya mpira, ni klabu ya hovyo kabisa. Nchi ambazo zinafahamu mipira, Singida hatakiwi kuwa hai, inatakiwa ifutwe. Nilikupa mfano wa
makosa yapi? Makosa yapi?
ilionekana Yanga ndio wanaenda kudokoa tu. Yaani Yanga wanaweza kufanya chochote katika Singida. Wanaweza kunajisi mpira tu katika Singida, kufanya kitu chochote wanachotaka kufanya kwa Singida na kitokee chochote.
Lakini ndio watu waliompa mchezo mgumu pale Zanzibar, ule mechi ambayo ilichezwa Zanzibar baina ya Singida na Young Africans.
Yule mdogo wangu nani ilikuwa ya nini hiyo? Hakukuwa na mechi ngumu, ni mechi iliyochelewa mtu kufungwa. Kuna tofauti ya mechi ngumu na kuchelewa kufungwa. Yaani Singida unafika langoni unapaisha.
Lakini Mlikili Bayana wanasema kwamba ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu.
Mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa wazi. Yaani ukitudanganya tunajua, ukicheza mpira tunajua. Mbona leo watu kusema Yanga wamebebwa? Mpira ni mchezo wa wazi, yaani hatutaki ujangala kwenye mpira. Singida analeta ujangala, na tumueleze anachokifanya Singida, anadumaza mpira wa Tanzania. Hawezi kuwanufaisha Yanga. Yanga wenyewe hawajiwezi. Wewe watu wana mwaka wa 4 hata katiba hawana, wangekuwa wanajiweza wangeshatengeneza katiba. Umenielewa Jafeti? Singida waje kimpira, waache hivi vitu vya ovyo. Kuna muda basi mnayo mamlaka, mtaanza kututumia watu watukamate. Singida wananajisi mpira. Alafu yule Masanza mdogo wangu namfahamu vizuri. Mimi nikueleze, msemaji wa Singida ni mtu nimemlea.
Na akisikia hii atakuja kusema ni kijana nimemlea na ni kijana ambaye mimi ningekuwa na elementi za Uyanga.
Hussein Masanza. Umemlea kimpira, umemlea
Vitu vyote viwili. Nimesema mbele ya maiki vitu vyote viwili. Na akisikia hawezi kubisha. Umenielewa vizuri? Sasa tunafahamu vizuri namna Singida ilivyo na namna ilivyotengenezwa. Sasa hichi kilichofanyika ni mchezo wa kuigiza, afu mnatudanganya au ni aibu Masanza eti unaandika hatumuoni mwalimu na hatuna taarifa yote, tunashangaa kutangazwa na nani na Yanga. Yule Ali Kamwe aliwahi kujiita Ashura, naye ana tweet anasema pole sana. Yaani hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote brother. Mikataba ya mpira imekuwa kama mchezo wa kuigiza. Mikataba ya kuchukua mwalimu. Na Yanga wamefanya hivyo mara kadhaa, wamekwenda kupora mwalimu wa KMC. Ameondoka bila ya utaratibu. Jafeti, siku Yanga watakaoamua kuwekwa katika mpira, siku Yanga watakaoamua ndio siku Yanga inashuka daraja.
Hiyo ni ndoto ya Alinacha au
Tofauti na ujinga ambao wanafanya Yanga, nirudie kusema, siku Yanga ikicheza mpira kama Simba inashuka daraja. Siku itakaoamua kufanya haki.
kwamba ina fitina nyingi au ina nini?
Sinabeba nembo hapa ya Mwenge. Inabeba inadeka.
Ikiwa ina maana ya
Yanga inadeka TFF serikalini na maeneo mengine. Nisichukue muda wako sana, nitakukumbusha tukio dogo. Sisi wakati tunataka kubadili katiba, katiba ilikaa DRFA, nani hapa ilikaa BMT chini ya Kiganja, unakumbukumbu?
BMT.
Chini ya Kiganja akiwa BMT tulimfuata Kiganja kumuuliza katiba yetu iko wapi? Kiganja jibu lake alilotupa alisema mwambieni Mohamed aanzishe timu yake. Yaani mtu wa hovyo kabisa kawekwa pale kwenda kukaa. Nini maana yake? Kulikuwa na maelekezo nyuma. Na kushtua jambo la pili, Mohamed amemaliza mchakato ni mwaka wangapi? Huu toka kumaliza mchakato sio mwaka wa tatu. Yaani hawa FCC Mohamed amechelewa wapi? Wasimpe timu mpaka leo. Wale ambao hawana shida hata ya katiba, watu wanaigiza tu, wametaka kulinyanyua jambo haraka haraka. Mungu na mitihani yake, kwa sababu Yanga watu wengi maarifa hawana, kikatiba kimegandia hapo hapo. Hawana uwekezaji, hawana kitu kingine. Umemsikia nani anahoji Yanga? Kwamba mbona hili jambo hamfanyi? Mohamed aliitwa mwizi kwa kuchelewa. Haya, mbona engineer nani GSM atusikia anaitwa mwizi?
Alijitokeza mzee mmoja na
Nani? Kilimkuta nini? Akaenda kuambiwa amegushi saini ya Mama Karume. Yaani mzee Magoma hana akili kujua kama Mama Karume mume wake alikuwa muasisi wa taifa la Zanzibar. Hawa vibungo tu bwana, hakuna watu wa mpira. Mimi kwa Yanga kwanza nahisi kama najisi kuwazungumzia Yanga. Na usitegemee kuna siku utanipa mic. Mimi sijawahi kuona uzuri wa Yanga zaidi ya ujinga tu ambao unauona kwa Yanga, sijawahi.
yaani hata bao sita hujaziona Sheikh.
Si hamasa, inawezekana hata sisi ukituhamasisha tunaweza tukacheza na Yanga. Mimi na kitambi changu ukinihamasisha na hakika kuwafunga Yanga. Kwanza hawana golikipa na timu ya hovyo tu. Ni wameshindia hamasa, wamehamasishwa vizuri wakawafunga. Kengo, njoo kesho utazame mpira. Mimi sizungumzia hamasa.
Eh bana, ni Buguruni kwa Kapelo, nimepata wasaa kuzungumza na Maalim Seif hapa.
Nazungumzia
Kubwa sasa kama alivyozungumza, hajawahi ona zuri la Young Africans, lakini kesho pia ni siku na kuna mchezo ambao utakuwepo. Ni Simba Sports akiwa ardhi ya ugenini kwa wenyeji wake ambao ni Fountain Gate. Itakuwa vipi? Sisi tutakuwepo kwa kuwahabarisha katika kile ambacho kinahusiana na mpira wa miguu. Ni ligi kuu soka Tanzania bara, na kwa sasa aliyeketi kileleni ni Young Africans. Apewe heshima yake, apewe na maua yake. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Seifu, kwa kumalizia, lipi unalo la kuambia wadau wa michezo? Umekutana na Ame Saidi na The Gunners kutoka UK.
kwanza nashukuru sana bwana. Namshukuru wa miangu ameleta The Gunners kutoka Uingereza. Ni ngumu sana kupata jezi ya namna hii Tanzania. Mimi niwaambie ni ngumu kwa sababu inauzwa dola 500,000. Nani dola 500.
Dola 500.
500, dola 500 ni wastani wa 100,000 na upuuzi.
Sasa dola 500 ni milioni na kitu.
Dola ngapi? 50 Bana nirekebishe bwana Shekhe, sio mbaya, ni dola 50 kama 130,000.
Dola 50. Laki na 30.
Mimi kwa bahati mbaya siwezi kuvaa uzi wa namna hiyo, lakini kwa sababu ya Simba namshukuru wa miangu ameleta, na nashukuru wadau wengine waliokuweko Marekani kina Kiza na wengine nawasiliana nao. Unajua bwana, katika Simba kuna raha kabisa. Ila mimi nitoe wasia jambo moja. Simba ni nguvu moja. Tusiimbe nyimbo za watu wa Yanga. Tusijaribu, yani Yanga wakiimba tusiimbe nao. Lakini jengine tuwe wabaguzi. Yaani popote ilipo bidhaa ya Mo itumie ili Janchazi ya Hoa alipwe, Dibra Fernandez Mavambo alipwe, na tubebe ubingwa wa kujenga timu na tuje kuchukua ubingwa wa tushajengeka, kwa sababu sasa hivi tunabeba ubingwa wa kujenga timu. Ndio kwanza tuna 20%. Tuambie wana Simba, boli wanaloliona ni 20%.
Hii ikifikia katika asilimia 60 nadhani ni level ya kina National Ahli. Ikifikia asilimia nyingine ni klabu bingwa ya dunia. Ndio level yetu, ndio mantiki.
Simba hii
Kuna jarida moja linadanganya kila siku, lilisema Simba ni ya 90 kwa ubora duniani. Umeelewa?
kumbe duniani ni ngapi?
Wakilikubalia ile jarida ni ya 90, wakilikataa liliwahi kusema Yanga ya pili Afrika, akina Ally Kamwe wakawadanganya Yanga wengine wote. Iliwahi kutuambia sisi ni wa 90. Na yote amefanywa na Mohamed Enterprise. Habari ya mjini ni Muokola. Ukifika dukani wewe waambie nipe Muokola. Hawa kihisi mimi nalipwa na Mohamed, waache wahisi nalipwa. Ila tunywe Muokola ili walipwe wachezaji wetu kina Pimpin Kamara. Mimi langu ni hilo, na nishukuru wadau wote, na nimshukuru nisimsahau mama la mama, Mama G. Shukrani zake za dhati. Langu ni hilo kaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mbona kimbilia maiki kuongea?